Yes bwana, mambo vipi? Opo uko poa, uko good kinomanoma. Hii ni Funguka na Mimi TV, behind the mic ni Mr. Funguka. Mmenipa hilo tag jina hatari sana na mimi nimelipokea. Tupo na watu wenye majina yanayoanzia na herufi G wakiwa kwenye mahusiano. Watu wenye majina yanayoanzia na herufi G. Moja ya sifa ya watu hao wenye majina ya herufi G, wana sifa moja ya kuwa na ni watu wenye imani ya kidini na nguvu za kiroho. Hii ni sifa ambayo ipo kwao, asili yao ndani kabisa. So ukiwa kwenye mahusiano na mtu kama huyu, unaweza sana kujivunia ama kufaidika kutoka kwa watu wenye majina ya herufi G. Kuombewa kimaombi, kulindwa kiroho, unajua ni watu ambao wanajali, wana imani, wana hofu ya Mungu sana. Mtu mwenye hofu ya Mungu, of course, respect him or her. Namba 2, ni watu wenye uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Okay, hii ni sifa namba 2, uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Sawa, kuna watu wana uwezo wa kutatua matatizo ya watu ila asiweze kujitatua matatizo yake binafsi. Hiyo ipo. Ndio maana mwalimu anakufundisha uwe rubani, lakini yeye sio rubani. It doesn't matter. Wewe unachotakiwa kufanya, ishi tu, ishi nayo fresh, tunaishi hivi. Ndivyo alivyo hawa, wana uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Haiko kama 100% kwamba wenyewe wana uwezo wa kutatua matatizo yao binafsi. Ila ukiwa na mtu huyu kwenye mahusiano, watu hao wenye majina ya herufi G, ana uwezo wa kutatua matatizo yako binafsi wewe kama wewe. Watu hao wamejaliwa. Wewe unaweza usiweze kutatua matatizo ya mtu mwingine, ila hawa watu wenye majina yanayoanzia na herufi G wana uwezo wa kutatua, aidha kiushauri, iwe kipesa. Namba 3, ni watu wenye hisia kali sana. Okay, hii kitu kipo sana kwa watu hao wenye majina ya herufi G. Wanaongea vitu kwa hisia sana, wanatafakari mno, wanabeba mizigo ya watu. Tunamaliza hivi juu ya watu hao wenye majina ya herufi G. Wanatafakari sana mambo ya watu wengine, wanafanya mambo kihisia sana. Yaani wapo hisia zao zipo karibu, hisia za kulia, hisia za huzuni, hisia za kucheka. Yaani hao kila moment wenyewe wanayo, ila huzuni huwaga ipo karibu sana kwenye nani zao. Machozi, machozi, kulia, wanabeba mizigo ya watu wengine kama yao. So ukiwa na mtu huyu kwenye mahusiano, pengine unaweza kawa faida ama hasara, akawa na kufikiria sana, ila pia kuna ile kumfikiria mtu mwingine. Sasa shida akawa anamfikiria adui yako, anamwazia mema adui yako. Oh Jesus Christ, mambo yananoga. Okay, hao ndio watu wenye majina ya herufi G. Zingatia sana. Watu hawa huwa ni watulivu mno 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 na ni wakimya, sio waongeaji, sio wale waliochangamka mno, hapana. Ni wacheshi tu wa kawaida, lakini wanapenda ukimya sana sana sana. Ukiwa nao kwenye mahusiano, respect that. Wanajua sana kujali, waheshimu pia kwa hilo. Okay, hii ni Funguka na Mimi TV, asante kwa kuwa nami. Tumeangalia siri ya herufi ya kwanza ya jina ya herufi A wakiwa kwenye mahusiano, B wakiwa kwenye mahusiano. Tukashuka na G hapa. Pia tumeangalia S, R, M, O, P na Q wakiwa kwenye mahusiano. Bwana, tisha kina mwanaume ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka hivi sasa tulipofikia. Nikwambie tu bado tunaendelea. Kwa wewe ambao umepitwa, pita video zetu pale YouTube Funguka na Mimi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, chao chao.